Veronica,
Abe.
kwanza nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Nilikuwa nahofia kwamba simu itakayokupigia labda pengine unaweza usije.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa. Nipende tu kusema kwamba tangu umeingia hapa chuoni, kwa kweli nimevutiwa sana na wewe. Achilia mbali kuwa mwalimu wa chuo hiki, lakini kwa kweli siwezi kuficha hisia zangu.
Hapana, wewe ni mwalimu wangu. Alafu kitu kingine, wewe ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo sipo tayari kwa lolote.
Veronica,
Nakusikia.
yaani huoni hata aibu kunikatalia? Umekaa kwenye ofisi nzuri kama hii, alafu isitoshe nitakufanya kuwa na maisha mazuri hapa chuoni. Utakuwa tofauti na wanachuo wengine.
Maisha ni haya haya. Wewe ulifika hapa kutufundisha sisi na sisi tulifika hapa kusoma. Kwa hiyo tuache tufanye vitu vya msingi, mambo mengine yatafuata baadaye.
Veronica,
Nakusikia.
nipende tu kusema kwamba mimi nakupenda, na ndiyo maana wiki iliyopita nilikuuliza umekuja na mtu hapa, ukasema hujaja na mtu, na pengine inaweza kukupelekea wewe kunijibu hivyo kwa kuhofia labda mazingira ya kwamba wewe ni mkuu wangu. Ni kweli mimi ni mkuu wako, lakini naomba nikubalie na hautajutia kuwa na mimi. Sijui unasemaje juu ya hilo,
Lakini lecture, hivyo vitu ulivyoniambia ni kweli, lakini maana mimi naogopa.
Veronica.
Be.
Mimi sitanii juu ya jambo hili. Nakupenda na hebu kuwa mwazi, uwe mwazi, nikabidhi moyo wako, nikabidhi moyo wako.
Basi mimi naomba nikakufikirie.
Mtu anayeongea pumba ndiye anayekwenda kufikiriwa. Sasa hizi ni nafaka tena ambazo zimekobolewa kabisa. Hebu toa majibu ambayo yataweza kuridhisha moyo wangu.
Lecture, mimi naomba tu nikafikirie kwanza. Siwezi nikakurupuka tu nikakubali.
Labda Veronica,
Twende ofisini. Vipi? Basi. Kuna nini?
usiutangulie bana.
Kwani kuna nini?
Kwani wewe huoni?
Unaona nini?
Uone watoto wakali hao?
Watoto wanagonga maziwa kabisa. Tunaoje nyumbani bwana?
Kwani mke anakuhusu nini? Wewe mke anakuhusu nini wewe?
Kwa hiyo unapata vitoto vitoto unaacha mke mzuri namna hiyo. Kweli bwana? Basi mimi naenda.
Nenda, ondoka. Kwani ofisi haina watu kweli?
Poa.
Yaani jamaa alishangalia Mungu.
Lecturer tabia mbaya. Hivi wewe, yaani hiyo nafasi ya lecturer naitafuta mimi kwa hali na mali, lakini wewe bado unaniambia eti lecturer ana tabia mbaya. Unajua nikiwa na lecturer nitapata vitu vingi sana. Unakuwa unasema ana tabia mbaya, tabia mbaya gani? Nikiwa tu atanifanyia kila kitu. Nitaenjoy. Naleta mambo ya kijinga jinga. Kwani waelewa? Hivi mkifeli na feli mpaka wapi?
Wewe utapata manufaa gani kutembea na yule? Mbaba kashajiishia, ana wake na watoto nyumbani. Utapata manufaa gani wewe zaidi ya magonjwa tu?
Aka nako ni kamalaya, unasikia nataka naanza magonjwa. Yaani umalaya ndio umekazidi. Kwamba kwa yule baba mzee mtu mzima wewe utapata nini? Unajua kama kwanza ni mwalimu wako.
Sikiliza, mwache mwalimu afaidi bana. Mtoto uko vizuri kwa kweli, umeumbika.
Oya, acha ufala bwana. Uone kuwa kweli wanaharibikiwa? Eh? Yaani nimekuona wewe ni mtu mwenye akili kumbe hazimo kabisa. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Fala wewe.
Angalia sana dogo.
Twende na yeye. Niache, nendeni.
We Aisha, Aisha.
Hebu ngoja kwanza. Kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Kitu gani?
Kuna swali fulani hivi nataka nikuulize. Ila samahani kama nitakuwa nimekuingilia au nitakuwa nje ya mada.
Haina shida, wewe uliza tu.
Robert. Nimekuwa nikiona wewe na Vero mna ukaribu. Hivi nyinyi ni ndugu wa kuzaliwa?
Hapana. Sisi hatuna undugu wowote, ila tumetokea kijiji kimoja. Mungu akijalia, tuna mambo mengi ambayo tumeyapanga. Mimi na yeye tutakapohitimu chuo tuna mpango wa kuoana kabisa.
Ila Robert, naomba usinichukie maana hapa nipo na maswali mengi, najua ushanichoka ila samahani naomba.
Amna, siwezi kuchoka.
Okay, sawa. Hivi Robert, hivi ni kipi kipaumbele chako hapa chuoni kati ya mapenzi na masomo?
Yote sawa tu.
Kaka Robi, hivi unafikiria ukiwa na penzi hapa chuo unaweza kutimiza malengo yako?
Ndio, endapo wote mtaaminiana. Sawa. Na maswali ya kuzi wewe.
Ila uwe makini.
Haya bwana.
Vero,
Abe.
nimekuita hapa tuongee machache.
Ndio nakusikiliza.
Ila zaidi nahitaji ukweli kutoka ndani ya moyo wako.
Sawa, haina shida.
Kuna huyu kijana mfupi mfupi huyu. Hivi wewe na yeye mna mahusiano gani?
Lecture. Yule kijana mfupi tumetokea naye sehemu hii moja. Hatuna mahusiano yoyote. Lakini tu ni kama majirani.
Vero, kumbuka kwamba natumia gharama kubwa sana kuhakikisha unapendeza kama jinsi ulivyo. Kipindi unaingia hapa chuoni haukuwa hivi. Hata hizi nywele hazikuwa hivi. Lakini nikipita huku, nikipita huku na kuona kale kabwana mdogo kafupi kale somebody Robert. Na haitoshi, kuna siku nimekukuta pale, yule bwana mdogo anakulalamikia huku akiwa analia. Nikawatazama mliotaka kuniona mimi nikaondoka. Sasa nahitaji kujua ukweli.
Kuhusu yule kijana usiwe na wasiwasi. Kwa sababu gani? Yule tumetoka naye sehemu moja. Pia ulivyoniona analia pale, kuna mambo yake binafsi yanamchanganya. Alikuja kunielezea.
Vero, usinidanganye. Nimekuahidi mambo mengi sana. Nadhani baada ya wewe kutoka kwenye chuo hiki utakwenda chuo kingine. Sasa yule mwenyekiti wa bodi ya mikopo na mimi ni mtu wa ndugu yake. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wanachuo wote Tanzania nzima, wewe uwe mwanachuo wa kwanza kupata mikopo. Sasa kama utanichafua, subiri kidogo. Kama utanichafua nitayaacha ya meza.
Kiukweli lecture, yule kijana sina mahusiano naye kabisa na siwezi kuwa naye. Tunasaidiana tu katika shida mbalimbali. Niamini kuhusu hilo, siwezi kuwa naye. Yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo haiwezekani kitu kama hicho. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa. Na kutamka sio tatizo. Tatizo ni kuyaishi yale unayo yatamka. Kama kweli yule kijana mfupi Robert hamna mahusiano naye, tutadumu. Na usinidanganye.
Sawa. Siwezi kudanganya.
Chuo kizima nimeamua kufa juu yako, kwako peke yako, na si kwa msichana mwingine.
Aisha,
Niambie.
hivi unajua chochote kuhusiana na mimi na Vero? Nimeuliza hivyo nikiwa na maana moja kwamba tangia umefika hapa chuo haujawahi kumuona Vero na mwanaume yeyote yule?
Mwanaume? Hapana, kwani vipi?
Naona kabadilika badilika sana siku hizi.
Kabadilika? Yaani una maana kabadilika kivipi yani?
Naona kabisa ni hata kunijali hakupo, yuko busy sana yani. Hatambui uwepo wangu tena sasa hizi.
Sikia nikwambie Karobi.
Hapa jambo kubwa na la msingi ni kukaa naye uongee naye, najua atakuelewa. Maana yule ni mtu mzima anayejielewa. Cha msingi fanyeni tu mazungumzo, mtaelewana. Lakini
Lakini nini Aisha? Aisha. Aisha. Kama unajua chochote naomba uniambie.
bwana, mimi sielewi chochote, mtamalizana wenyewe.
No, no, no. Aisha sikiliza.
Bwana.
Sorry, unajua chochote naomba uniambie.
Jamani, nimeshakwambia mimi sielewi chochote, ni sio kubwa, mtamalizana wenyewe.
Niambie usifiche. Aisha, hiyo kauli inaonyesha kabisa. Aisha. Aisha.
Niambie mama.
Sikuwa na mpango wa kufika chuo leo, lakini sababu yako imenibidi.
Mimi huyu?
Nilikuwa mbali, lakini nimefanya juu chini, nimekimbia. Huwezi amini kama nimekimbia, lakini nimekimbia vya kutosha ili nije nionane na wewe, kwa sababu na ujumbe mzito sana, ujumbe unaotoka moyoni. Nadhani nikukufikishia hutafurahi, lakini kama nitakuuzi vile vile utanisamehe. Naomba niwie radhi. Uko tayari kunisikiliza?
Mara, watu wao wanasema kubali wito, kataa neno. Karibu na kusikiliza.
Aisha, sio vizuri kukompea watu unapokuwa unatoa mifano. Kwa sababu gani? Kila mtu ana ubora wake na udhaifu wake, na huwa madhaifu ya watu hayafanani. Kila mmoja mmoja penye udhaifu mwingine ndio ubora wake. Kiukweli Aisha, tokea ufike chuoni hapa mimi nimekuwa sina raha. Aisha, tokea siku ile tulipoti nikuone kwa mara ya kwanza, sina furaha na sina amani. Naamini leo nitalala vizuri ukiupokea ujumbe wangu. Na kuomba na kuomba na kuomba, tafadhali sana usinikatalie.
Mara, unajua sikuelewi. Toka umefika pale unazunguka zunguka unazunguka. Yaani hata kama unakoenda ufiki. Nyoka moja kwa moja. Sema kitu ndicho utakiongea. Maana pointi yako kubwa haieleweki toka umefika hapa unajua nini nini. Naomba uende yani moja kwa moja nipate kukuelewa.
Mimi nakupenda, sina kitu kingine kabisa. Nadhani uko na shauku kusikia ujumbe huu.
Wewe hivi umetoka kwa kwenu Kigoma si ndio wapi wapi uliaga unakuja kutongoza watoto watu huku? Eh? Uliaga unakuja kutongoza? Au kwenu kupindi wanakufungia safari wewe wanakulipia ada kwambia hii ada kufanyia mapenzi shuleni wewe. Ya kufanyia mapenzi chuoni hii ada. Tumia akili mahala. Mimi kwetu sijaondoka nikaga mimi nakuja kutongozwa na mahala na kukutana na mtu kama wewe. Mimi nimekuja kusoma huku mahala. Mimi na daktari na mimi. Hivi ndio nivurugia maisha yangu mahala. Kama kuna maisha mazuri ni nyie. Sisi hapa tuna maisha mabaya. Sina baba na mama tu mahala. Ndio anayenisomesha mangu mwenyewe na kazi. Anaingia kuna kupata hela kwa sababu kunisomesha mimi. Leo kwa mfano nikipata ujauzito mimi nitamueleza nini mamangu ya mahala wewe? Hem, jaribu kuwa na muelewa na wewe. Si mkubwa kabisa wewe. Kwani hakuna vitu vya kutokea tu kama mimi hapa. Unitongoza utanipeleka wapi? Mtu mwenyewe anasubiria pesa ya mzazi wewe. Utanipeleka wapi mimi wewe? Sasa kuja kusikia habari za nakupenda na kulafu hapa sawa? Sasa kuja kuzisikia. Tena ukija siku nyingine nakutoa shingo yako mpuzi mkubwa wewe.
Aisha, nisikilize basi kwa mara ya mwisho.
Hivi Vero, wewe na Robert mna matatizo gani? Maana kila siku analalamika kuhusu wewe. Kila siku nitoka mtu amekaa analalamikia mimi kwa sababu ni rafiki yako. Hebu niambie mna matatizo gani?
Aisha, hivi unajua Robert ni mpumbavu sana? Hata kama ni mapenzi, sio kwa watu waliofikia. Ni mjinga kabisa. Usiongee na mtu. Nikiongea na Sweet tatizo. Nikiongea na Juma tatizo. Nikiongea na nani tatizo. Hivi kweli nitaweza kweli?
Hivi wewe Vero, hivi kule kwa wazazi wako ulivyotoka, uliaga huko unakuja kufanya mapenzi au unakuja kusoma?
Nakuja kusoma.
Sasa mapenzi ya nini Vero? Inabidi usome kwanza. Hebu achana na mambo ya kijinga jinga kwanza.
Aisha, kwanza sikiliza. Huyo Robert hata simtaki tena. Nadhani unanielewa.
Ndio jambo la msingi.
Lakini rafiki yangu, mbona na wewe nani wale wale?
Kivipi tena?
Nikipita huku na wakuta wewe na Mahala, huku wewe na Mahala. Kwani shida nini?
Chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome.
Unachekesha sana wewe.
Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa hustle for you. Lecture we off This is your guest, you better behave. Kuharibu malengo sio fair. Tunakutegemea we utupe elimu. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here? Chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa hustle for you. Chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa hustle for you. Office is your guest, you better behave. Kuharibu malengo sio fair. Tunakutegemea we utupe elimu. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here?